Hao viongozi wote wamealikwa huko Kasarani. Sasa hapa mimi nimekuja kwanza kutoa shukrani kwenu kusimama nyuma ya ndugu yangu wakati huu yote. Na niambia nyinyi hadithi ya Abunuwasi. Abunuwasi alijifanya ati amekufa ili ajue vile watu ambao wako naye wanafikiria juu yake. Sasa yeye akaanguka tu siku moja, wakaenda wakakuta Abunuwasi amekufa. Sasa wakaanza kuongea, huyu mtu alikuwa mchawi. Ndio akasema huyu mtu alikuwa mwizi, huyu mtu alikuwa mnajisi. Wakasema mambo mengi mabaya sana juu yake. Baadaye wakaleta jeneza, wakachimba kaburi, wakaenda sasa kuzika Abunuwasi. Sasa ile ambao walikuwa mteremsha kwa kaburi, akaamka. Ni kitu gani? Nani mnazika? Watu wote wakashtuka. Sasa ile ambao walikuwa wanataka kumuingiza yeye kwenye kaburi, sio? Hiyo ndio ndugu yangu Uhuru Muigai Kenyatta. Walifikiri Jubilee imekufa. So walisema Jubilee imekufa. Jubilee ilikuwa inalala kama Abunuwasi. Si Jubilee imeamuka sasa? Jubilee. Jubilee. Sasa mambo ya handshake nimeeleza mara mingi zaidi. Nyinyi mlikuwa najua nchi ilikuwa na waka. Tulisema hakuna mambo ya Brookside, hakuna mambo ya Safaricom, hakuna mambo ya Bidco na kadhalika. Alafu tukasema kila Jumanne maandamano, na maandamano yalikuwa hapa kila mahali. Saa ingine polisi nakuja risasi, na vikundi ya Nairobi businessmen vile vile nakuja pale wanapigana, wengine kisu na kadhalika. Ikaendelea namna hiyo, hali ilikuwa ni mbaya zaidi. Wengine wakachora hata ramani ya Kenya, ingine inaitwa Republic of Kenya, inaitwa People's Democratic Republic of Kenya. Wakasema mambo imekuwa mbaya, tuende Uhuru Park. Tukaenda Uhuru Park. Mimi Raila Amolo Odinga. Haya. Sasa mambo yakawa mrama. Watu wetu wengine wakasema sasa tuanze kufanya mambo yetu. Tuchukue picha yote ya Uhuru kila mahali, turundike, tuyachome. Alafu tuanze kuendesha mambo yetu, tuanze kutoza ushuru na kuendesha mambo yetu kama serikali. Upande mwingine, wengine wakaenda kwa ndugu yangu wakamwambia ati Raila amefanya ile nini treason. Sheria ni tumshike, tumshtaki, tumpeleke baadaye tumpeleke kamiti, tumnyonge. Mimi ile yangu waliongea na mimi nikaona hiyo si mzuri. Tukifanya yale vile walikuwa nasema, Kenya inaenda Somalia, tukua kama Somalia. Yeye vile vile kaona hii ni mbaya. Ndio sasa hayo tukakutana na yeye ni ndugu yangu, tukaongea kwa kirefu kabisa, tukaona pale Kenya ilianza wakati ile. Wengine yeye hajui, lakini mimi najua, manake nilikuwako mimi. Niliona enzi ya mzungu vile watu walikuwa wanapigana hapa na shida zote ambazo zilikuweko. Na hapo sasa watu walikuja ungana pamoja. Jaramogi alisema hakuna uhuru bila Kenyatta kuachiliwa kutoka kule Lodwar. Na watu wakakuja pamoja, Wakenya wote Wengine walianza kusema ati Uhuru na Kenyatta, Uhuru na Kenyatta.